Somo la 26. Tusifanye wema ili tutizamwe na watu. 1. Usifanye wema ili uonekane na watu. Angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu kusudi mtizamwe na wao. Kwa maana mkifanya kama hayo hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Mathayo 6 mstari wa 1. Biblia ya Habari Njema inasema, jihadharini msije mkafanya matendo yenu mema mbele ya watu kusudi muonekane nao. La sivyo, Baba yenu aliye mbinguni hata wapeni tuzo. Mathayo 6 mstari wa 1. 2. Usitoe sadaka ili uonwe na watu. Basi wewe utoapo sadaka, usipige panda mbele yako kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Mathayo 6 mstari wa 2. Sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Mathayo 6 mstari wa 4. Usitoe sadaka ili watu wakuone wakusifie kwamba huwa unatoa. Toa kwa siri ili Baba yako aonaye sirini akujazi. 3. Usisali ili uonekane na watu. Tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wanapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia ili waonekane na watu. Amin nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Mathayo 6 mstari wa 5. Usiingie kwenye maombi halafu unapiga picha unaweka katika mitandao ili watu wajue na wewe huwa unaomba au unafunga. Usifanye hivyo mpendwa. Kwanza kuingia kwenye maombi tu, alafu ukawaza kuchukua simu au kumwambia mtu aje akupige picha na kadhalika, inaonyesha kabisa lengo lako sio maombi, lengo lako ni watu wakuone. 4. Unapomsaidia masikini usijitangaze. Basi unapomsaidia masikini usijitangaze. Usifanye kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani ili watu wawasifu. Kweli nawaambieni, hao wamekwisha pata tuzo lao. Lakini wewe unapomsaidia masikini, fanya hivyo kwamba hata rafiki yako asijue ufanyalo. Toa msaada wako kwa siri, na Baba yako aonaye yaliyofichika atakutukuza. Mathayo 6 mstari wa 2 hadi wa 4, Biblia ya Habari Njema. Yesu anasema, wanafiki wanapowasaidia masikini hujitangaza katika masinagogi na njiani ili watu wawasifu. Yesu anasema hao wamekwisha pata tuzo lao. Lakini wewe unapomsaidia masikini, fanya hivyo kwamba hata rafiki yako asijue ufanyalo. Yesu anasema toa msaada wako kwa siri, na Baba yako aonaye yaliyofichika atakutukuza. Haleluya.